Wekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF, NSSF. Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF.
Naitwa Lulu Mengele, meneja uhusiano na elimu kwa umma, Mfuko wa Taifa Hifadhi ya Jamii NSSF. Leo katika kipindi chetu cha Ijue NSSF tuko katika mmoja wa waajiri wetu Superdoll. Tumeweza kupata nafasi ya kufurahia na wanawake wanachama ambao wanafanya kazi katika kampuni hii. NSSF tunatambua na kuthamini mchango mkubwa wa wanawake kwenye upande wa jamii na kiuchumi. Lakini kwa upekee NSSF tunajivunia kwa kuwa na wanachama wanawake. Na leo hii sasa tutaweza kumsikia na kuweza kuona moja kwa moja kazi anayofanya mmoja kati ya fundi matairi, mfanyakazi wa Superdoll, Mwana, akiweza kutuonyesha jinsi ambavyo anavyotekeleza majukumu yake, lakini pia vile vile tutaweza kumsikia kwa nini anajivunia yeye kama mwanamke. Karibu sana Mwana, wananchi waweze kukuona na jinsi gani wewe kama mwanamke unavyotekeleza majukumu yako. Karibu sana, karibu.
Mimi kama hiyo kazi ninayoifanya, watu wanasema oh, hiyo kazi ni ya kiume, lakini hakuna. Na kampuni yetu ya Superdoll imeniamini, imenipa fursa. Natoka naenda kwa wateja, nakagua na wapa shughuli nzuri na wananipenda vibaya mno. Tunafanya shughuli tofauti tofauti, na sio kwamba ni kazi ya matairi tu. Mimi mpaka gari nzima naweza kuifanya kazi. Na bomoa mashine, nafanya kila kitu, nakagua magari, tunafanyia service mteja, then mteja anafurahi. Watu wengi wamezoea kuiona hii kazi ni wanaume wanaoifanya, lakini mimi nimethubutu kuifanya hii kazi, na ni kazi nyepesi, ni kazi ni nzuri kusema ukweli, na unapata kazi sehemu yoyote. Ukifanya kazi sawa na mtoto wa kiume ni sawa tu, haiharibu chochote, haiharibu shepu. Wewe unafanya kazi vizuri na fursa zipo. Kazi ni maendeleo ya jamii. Tunatakiwa tufanye shughuli zetu mbali mbali, sio kwamba tunasema hiyo ni kazi ya kiume, hiyo ni kazi sijui. Siku hizi wamama tuamkeni, tujitume, tufanye kazi kwa bidii, tuonekane katika jamii. Kama mama yetu Samia Suluhu Hassan anatuambia wamama tujitume, tuonekane, tusilale, tuamke, tuonekane katika dunia ngazi kwa ngazi, tufanye kazi ni sawa na wanaume, tutokeni, tusiwategemee wa baba tu.
NSSF tunajivunia kutoa fao la uzazi kwa wanachama wanawake, na fao hili hutolewa kwa wanachama wanawake wale ambao wamechangia kwa kipindi cha miaka 3 na kuendelea. Na hapa tumsikie Mwana jinsi gani ambavyo alivyonufaika na fao la uzazi.
Mimi binafsi nimepata mafao ya NSSF na ameninufaisha vizuri sana. Nilipata ujauzito, nilikuwa nasikia tu kwamba unapata mafao ya uzazi. Nikataka kujua, je, ninapopata mimba ndio inaninufaisha vipi? Ni kweli hela wanatoa? Lakini nilipopeleka vithibitisho vyao wanavyovihitaji NSSF, walinipa fao la uzazi ili nilee mimba yangu vizuri, huku naendelea kufanya kazi na michango inaendelea kuingia. Na huku wamenipa fao zuri tu la kulea mimba yangu, nipate matunda, niwe na afya njema. Basi nikalea mimba yangu, nikakuza mtoto wangu vizuri, nikakuza mtoto wangu, ninachotaka anapata, vitu mahitaji mbalimbali, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF.
Tunaendelea na kipindi chetu cha Ijue NSSF, tunaendeleza kuwaonyesha jinsi gani ambavyo wanawake wanachama wa NSSF wanavyoweza kuthubutu. Na leo hii kipindi hiki tuko hapa katika kampuni hii ya CSI Construction, ambapo kuna mmoja kati ya wafanyakazi wa kampuni hii ni mwanamke.
Mwanamke ambaye ni mwanachama wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF. Na hapa Mhandisi Agnes anaendelea kutueleza shughuli anazozifanya katika kampuni hii.
Mimi kama Agnes, automobile engineer, najivunia kuwa Mtanzania, najivunia kupata elimu yangu ya Kitanzania, najivunia kuifanyia kazi nchi yangu hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo najivunia kila kitu nilichokipata hapa, tukianzia na elimu ya shule ya msingi ambayo nimesoma shule ya Majani ya Chai ya kata na nikamaliza mpaka darasa la 7, nikaingia sekondari shule ya Vingunguti kuanzia form 1 mpaka form 4 ambayo nayo ipo hapa hapa Dar es Salaam Vingunguti. Nikafanikiwa kufaulu, nashukuru Mungu, nikafanikiwa kufaulu, nikapangiwa shule ya serikali Rukwa, inaitwa Nkasi Secondary School, ambapo nikamaliza elimu ya juu ambayo ni form 5 na form 6. Nashukuru Mungu pia nikafanikiwa kufaulu na kupangiwa chuo cha serikali ambacho ni chuo cha usafirishaji National Institute of Transport kinachopatikana Dar es Salaam Mabibo, ambapo hapo ndo nikachukua elimu yangu ya degree ya Automobile Engineering ambayo ni ya miaka 4, na mpaka sasa hivi mimi ni automobile engineer. Yeah. Na sasa hivi nipo nafanya kazi katika kampuni ya CSI in Construction ambapo mimi ni kama auto mechanics, na deal na repair, inspection, maintenance, check up and everything ambazo na kila kitu kinachohusika na vehicles ambazo zinafanyika hapa. Vehicles ambazo nadili nazo ni kama trucks na construction equipment zote kwa ujumla. Kwa mfano dumpers, concrete mixers, compactors na vifaa vingine tofauti tofauti ambavyo nadili navyo. Na pia ni kama ni mwakilishi wa usalama kwa upande wa wafanyakazi katika hii kampuni. Ina maana kama mwanamke nimepewa majukumu katika kampuni, wameniamini wakanipa majukumu, okay, wewe utakuwa ni auto mechanics ambao utadili na vifaa vyetu na pia utakuwa ni mwakilishi wa wanausalama katika kampuni yetu. Ambapo vitu hivi mara nyingi wanapewa, ukiangalia kwamba sekta hii wanapewa sana watu gani, utakuta kabisa ukifanya research utakuta kwamba wanaume ndo wengi sana wamebezi katika industry. Yaani kuwa mwanamke tunatakiwa ujivunie na usiogope kufanya kitu chochote kwa sababu wewe umezaliwa mwanamke ukajiona kwamba eti hauna nguvu au hauna uwezo. Mwanamke anaweza kufanya kitu chochote akiamua. Ugumu unaonekana katika kazi, baadhi ya kazi, kwa sababu hatujajaribu, hatujajikita, hatujajiingiza katika hizo fani. Lakini ukishajiingiza na ukishafanyia kazi hicho kitu, hauwezi ukaona ugumu. Ndio utakutana na changamoto, ndio kuna mambo yatakuwa magumu kwako, lakini sio kwamba yatakushinda kufanya kwa sababu ya ugumu wake, ila utaweza ukijaribu. Pale tu utakapojaribu, utakaposema kwamba naanza kufanya, hapo hapo utaona kwamba kuna nguvu ndani yako ambayo itakusukuma uanze na uendelee. Kwa hiyo amua na ufanye.
Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo NSSF.
Kwa mimi kama mwanachama ambaye nimeelimishwa kuhusu NSSF na nikaona kwamba kuna manufaa ya sasa hivi ya baadaye, kwa sababu na elimu yake napewa sasa hivi, lakini kwa manufaa yangu ya baadaye. Faida yake sasa hivi naiona vipi? Kwamba kipindi nafanya kazi, bosi wangu au mwajiri wangu ananichangia kwa ajili ya manufaa yangu mimi ya baadaye, na mimi mwenyewe kuna ambacho nakiweka kwa ajili ya manufaa yangu ya baadaye. Ningeweza kuweka nyumbani, ningeweza kuweka benki, lakini huwezi ukajua kwamba una ujasiri gani wa kukitunza hicho kitu mpaka utatakiwa kupata huo msaada wa hicho kitu. Kwa hiyo NSSF kama taasisi imeweza kutupa mbinu kwa kutuhifadhia kipato chetu, kiasi cha kipato chetu ambacho tunakitengeneza kutokana na kazi zetu, tukisaidiwa na waajiri wetu, ili kitusaidie baadaye. Na sio baadaye sana useme kwamba eti mpaka nikizeeka. Kuna manufaa ambayo unayapata kabla hata hujazeeka. Kwa mfano, ukijifungua au kipindi tu una ujauzito, kuna fao la uzazi ambalo NSSF wanakupa kiasi ambacho unaweza ukaweza kujikimu kipindi ambacho utakuwa unajiangalia kabla ya uzazi na baada ya uzazi. Hapo tayari ushaiona faida ya NSSF kabla haujazeeka. Haya, umeshazeeka na hauna nguvu ya kufanya kazi ya kukuingizia kipato kama ulivyokuwa unafanya kipindi upo kijana. Ina maana Upo uzeeni na bado unafaidika na hela yako ambayo ilihifadhiwa na taasisi kipindi unafanya kazi, na maana utaendelea kupata mapato fao la uzeeni. Kwa hiyo nawashauri na wafanyakazi wengine ambao hawajajiunga au wanasikia taarifa kutoka kwa watu wengine hawajazijua, aidha watafute taarifa sahihi, na imani kama wakipata taarifa sahihi watafanya mwafaka wa kujiunga na taasisi hiyo.
Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo, NSSF.
Mtazamaji, tunapoelekea kwenye kilele cha siku ya wanawake duniani yenye kauli mbiu kitaifa, kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu, NSSF tunaendelea kukutana na wanachama wetu wanawake wakituelezea fursa mbalimbali ambazo wanazozipata katika maeneo mbalimbali. Tumeweza kumsikia hapa Mwana akiwa anaelezea yeye kama mwanachama mwanamke jinsi gani ambavyo alivyoweza kupata fursa mbalimbali. Lakini pia vile vile tumeweza kumsikia mwanachama mhandisi Agnes akielezea jinsi ambavyo ameweza kupata elimu ya shule ya msingi Tanzania, shule ya sekondari, shule ya elimu ya juu pamoja na chuo kikuu yeye kama mhandisi. Hii yote ni uzalendo. Hii yote jinsi gani ambavyo mwanachama mwanamke wanavyoweza kuthubutu. Kwa hiyo usikose kuangalia kipindi chetu cha Ijue NSSF ukiweza kupata elimu mbalimbali ya mafao, huduma mbalimbali ambazo tunazitoa katika mfuko huu wa hifadhi ya jamii NSSF. Karibu sana tukuhudumie.